Fala tuisannakum niqmatuhu wala tut'imannakum rahmatuhu. Kwa hiyo musikate tamaa na rehema za Allah. Allah rehema zake zinapatikana kwa mtu anayezitaka, wala msikate tamaa mbele yake kwa makosa yenu mliyoyafanya. Allah anasamehe makosa yote. Ukitaka kwenda vizuri, fursa zipo, zifanyie kazi, utaenda vizuri. Hukutaka kwenda vizuri, komaa na shari zako hivyo hivyo uondoke nazo, utakuwa umetaka mwenyewe ukaadhibiwe. Ma ala rasuli illa albalagh. Eleweni enyi watu, huyo mtume aliyetumwa kwenu jukumu lake ni kukufikishieni tu alichotumwa. Akisema muabudieni Allah peke yake, msimshirikishe, kishafikisha ujumbe. Sasa wewe ukisema mie miungu yangu siwezi kuiacha, omba miungu yako mpaka uondoke, unaiomba miungu yako, uone kama uliko huko utapata salama. Ma ala rasuli illa albalaghu, hakuna jukumu la ziada juu ya huyu mtume wangu isipokuwa ni kufikisha nilichomtuma. Laisa ala rasuli, hapana jukumu juu ya mtume illa adaa risalati, isipokuwa ni kufikisha ipasavyo ujumbe, wa tabligha sharia, na kuifikisha kwa watu sharia aliyopewa, na aonyeshe namna inavyofanyiwa kazi. Waqad balagha ma wajaba alaihi, na kwa hakika mtume wetu ameyafikisha yale ambayo Allah kamwajibishia. Fala udhra li ahadin fi tafriti, hapana dharura atakayoitoa mtu yoyote atakayefanya tofauti na alivyofundisha mtume. Wewe fanya tofauti na alivyofundisha mtume, halafu utegemee kwamba uko kwa sababu una miungu mingi itakutetea. Wewe na miungu yako mnaenda motoni. Allah kishasema kwenye Suratul Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi na miungu yenu mnayoabudia badala ya Allah mutakuwa ndio kuni za motoni na mtauingia tu, hamna mahala pengine zaidi ya peponi au motoni. Hukuwa na sifa za kupeleka peponi, unaenda motoni, hamna namna ya kukwepa. Kwa hiyo hana udhuru mtu yoyote ambaye mtume kaja, kaelekeza, kasimamia, kaonyesha namna gani mtapata radhi ya Mola wenu. Ujumbe aliotumwa akishafikisha, nyinyi mkiukataa, mukenda tofauti naye, mnatafuta wenyewe adhabu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anajua munayoyaficha. Ya'lamu ma tubduna, anajua Allah dhahiri yenu mnayoyafanya waziwazi. Wama taktumun, na anajua siri zenu, yale mnayoyafanya kwa kujificha. Na vikao vyenu vya siri, mnajadili mambo, mnatoa maazimio, alafu mnashusha kwa watendaji wenu, yanafanyiwa kazi. Allah kila kitu anajua. La yakhfa alaihi shay'un, kwa Allah hakujifichi chochote. Kile ambacho nyinyi mnaona ni siri yenu, kwa Allah haisio siri, anajua kila kitu. La yakhfa alaihi, hakijifichi chochote kwa Allah, shay'un, chochote, min ahwalikum, katika hali zenu, wa amalikum, na amali zenu, matendo yenu. Wasajujazikum alaiha, mukirudi kwake anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichofanya. Nilikukataza khiana, kwa nini umewafanyia wenzako khiana? Utakwenda kujibu masuala huko. Nilikukataza dhulma, kwa nini umedhulumu wengine? Utawalipa uliowadhulumu, na utakipata tu cha kuwalipa. Na hali kama hivyo itakwenda kutokea mbele ya Allah. Qala Abu Hayani, amesema mwanawachuoni Abu Hayani, aljumlatu, sentensi hii au aya hii, fiha tahdidun, ndani yake mna makamio. Allah anagomba kwa nguvu. Idh akhbara taala, kwa sababu anatujulisha Allah mtukufu, annahu muttali'un ala hali al-abdi, anajua hali ya mja wake yoyote awaye.
Mwenye nguvu na mnyonge, tajiri na fakiri, msomi na mjinga, mtawala na mtawaliwa, wote ni viumbe na Muumba anawajua viumbe wake hali zao. Aya hii fupi, yukhbiru taala, anajulisha Allah mtukufu, annahu, kwamba yeye muttali'un ala hali al-abdi, anaijua hali ya kila kiumbe wake, dhahiran wa batina, anaijua dhahiri ya mja wake na anajua siri ya mja wake. Anayoyafanya dhahiri anayajua, na zile siri zilizofichika moyoni mwake mja wake anazijua Allah. Fahuwa mujazihi, kwa hiyo anampa taarifa, atakwenda kumlipa ala dhalika, kwa mujibu wa siri yake na dhahiri yake, thawaban au iqaba, atakwenda kumlipa thawabu kwa pale alipopatia, au atamlipa adhabu kwa alivyokosea. Huna cha kwenda kudanganya huko, huna maelezo utakayokwenda kutoa ikawa yatakutoa salama mbele ya Allah. Naona kwa leo inatosha hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uhilla lakum saydul bahri, mmehalalishiwa viwindwa vya baharini. Mnaweza kuvua au kununua vilivyovuliwa. Wa taamuhu, na vyakula vya baharini. Mataan lakum, ni kwa ajili ya matumizi yenu, mmeruhusiwa. Walisayara, pia ni kwa ajili ya matumizi mkiwa safarini, mnachukua hakiba ya matumizi ya baadaye. Vya baharini mmeruhusiwa mkiwa mmehirimia hija. Wa hurrima alaikum saydul barri, lakini mlichoharamishiwa, mmeharamishiwa kwenu viwindwa vya nchi kavu. Ma dumtum huruma, kwa muda wote mtakaokuwa kwenye ihramu. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Allah. Allah haghafiliki na jambo, hapotewi na kitu, anajua mambo yenu yote. Mcheni Allah ambaye siku moja mtakusanywa mbele yake. Ingawaje leo mnajiona mko huru, lakini kuna siku nyote mtakuwa mko mbele yake. Mcheni Allah, chukueni tahadhari, fanyeni yale ambayo yatakuwa ni salama kwenu mnakokwenda. Jaala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama, Allah ameijalia ile al-Kaaba ya nyumba tukufu, qiyaman linnasi, ni sehemu ya maslahi ya watu duniani kwao na akhera kwao. Wa shahra al-harama, pia Allah ameijalia miezi mitukufu ni vipindi vyenye maslahi kwa watu. Walhadiya walqalaida, amewajalia na wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya ibada na zile alama wanazowekewa wanyama hao wakawa wanaheshimiwa. Pia Allah amejalia maslahi ya watu, amezingatia maslahi ya watu. Dhalika, amekuwekeeni vitu kama hivyo, litaalamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ili mujue kumbe Allah anajua vitu vyote mbinguni na ardhini, mpaka vitu vidogo vidogo kaviwekea utaratibu na vikubwa kaviwekea utaratibu. Wa anna Allaha, na mpate kujua kwamba Allah bikulli shay'in alim, anajua kila kitu, hapitwi na jambo, hakosei jambo, kila kitu anajua. I'lamu anna Allaha shadidul iqabi, tambueni Allah ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo tahadharini, msije mkaondoka hapa mkaenda kwake mkaadhibiwa. Wa anna Allaha ghafurur rahim, na pia mtambue Allah ni mwenye kusamehe na anarehemu. Kama mmejisikia mmekosea sana, isiwe ni sababu ya kuvunjika moyo. Fursa kama ipo itumie, umalizane naye vizuri, uende kwake ukiwa salama. Unaweza kuwa umeanza vibaya, lakini uwezekano wa kumalizia vizuri upo. Badilika tu, Allah atakusamehe na atakurehemu. Hukutaka kubadilika, usije ukasahau wala usijipe moyo ukasema mimi nina majeshi yataniweza wapi? We na majeshi yako atakuweza inshallah.
Ni mkali wa kuadhibu Allah, lakini ni mwenye kusamehe na ana rehema. Kwa hiyo ni kazi kwako. Ma ala rasuli illa albalagh, hapana jukumu la ziada kwa mtume isipokuwa kufikisha alichotumwa tu. Ma ala rasuli, hakuna jukumu la ziada kwa mtume illa albalaghu, isipokuwa kufikisha alichotumwa. Wallahu ya'lamu ma tubdun, na Allah anajua yale mnayoyafanya wazi hadharani. Wama taktumun, na anajua yale mnayoyaficha yakawa ni siri zenu. Allah anayajua. Kuna watu wana siri na wenyewe huona kama hazijulikani. Allah ndo kawaambia anajua viumbe wake wote, hakuna kinachojificha yeye akawa hakukielewa, hakifahamu. Anajua Allah kila kitu na anaweza kila kitu. Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.